Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mke wa aliyekuwa rais wa Ivory Coast Laurent Gbagbo ahukumiwa kifungo cha miaka 20 jela kwa kuchochea ghasia za mwaka 2010. Ufaransa yaomboleza kufuatia kufa kwa wanamichezo wake mashuhuri kwenye ajali ya helikopta huko Argentina. Na riski sharti ifuatwe ipatikanapo, tutaangalia namna kina mama huko Taita Taveta nchini Kenya wanavyochangamkia uchimbaji madini.
Burudani ya mechi za kandanda za ubingwa wa vilabu barani Ulaya yaendelea usiku huu. Kule Ureno, Porto baada ya kulazimisha sare Uswisi yahitaji sare ya kutofungana au ushindi. Real Madrid wana mabao mawili kibindoni ya ugenini dhidi ya Schalke.
Sasa inabidi shingo imefanya hivi. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Tunaanzia Ivory Coast ambako Simone Gbagbo, mke wa rais wa zamani wa nchi hiyo, amehukumiwa kifungo cha miaka 20 jela. Alipatikana na makosa ya kuhujumu usalama wa taifa wakati wa ghasia za miezi 5 kufuatia uchaguzi uliozusha utata mwaka 2010. Rais wa zamani Gbagbo naye anasubiri kesi yake katika mahakama ya kimataifa ya ICC. Alex Muridhi na maelezo zaidi.
Wakati hukumu ilipotangazwa, baadhi ya watu waliimba wimbo wa taifa na wengine kushangilia. Waendesha mashtaka walikuwa wamependekeza adhabu ya miaka 10 jela kwa mke wa rais kwa kuvuruga amani. Lakini mjini Abidjan leo mahakama kwa pamoja ilikubaliana kwamba Simone Gbagbo alihujumu usalama wa taifa na kuhukumiwa miaka 20 jela. Hata hivyo, mawakili wake bado wanashaka na uhalali wa kesi dhidi yake.
Quand on a vu le réquisitoire du parquet et qu'on a vu les condamnations et qu'on a vu l'absence de faits et de preuves à son encontre, ça ne peut qu'être une décision purement de l'écarter du jeu La règle.
Kutokana na uamuzi wa mahakama na adhabu iliyotolewa na kulingana na ukweli na ushahidi uliotolewa dhidi yake, haya yote ni uamuzi wa kisiasa katika kumwondoa kwenye siasa. Uamuzi huu haujazingatia sheria. Sheria imewekwa kando kutokana na shinikizo za kisiasa.
Cette décision ne fait pas honneur La justice doit se mettre en état de pression politique.
Nimehuzunishwa sana na nimevunjika moyo sana kutokana na uamuzi huu.
Je suis désolé, je suis vraiment déçu par cette décision.
Gbagbo alishtakiwa pamoja na washirika wake wengine 82, mmoja akiwa ni mwanawe. Alikabidhiwa kifungo cha miaka 5 jela. Zaidi ya watu 3,000 waliuawa katika ghasia baada ya uchaguzi wa rais. Laurent Gbagbo, wakati huo akiwa kiongozi, alikataa kukiri kwamba ameshindwa na Alassane Ouattara na umwagikaji damu kaanza na watu fulani wakilengwa. Lakini kwa jamaa za waliokufa inaelekea haki imepatikana.
Nous sommes très satisfaits même d'abord de la tenue de ces assises
Kwanza kabisa tumeridhika kwamba kesi hii imefanyika. Kwetu sisi ni ushindi dhidi ya vitendo vya kihalifu pasipo kujali, dhidi ya wale waliofanya makosa na watu kuuawa kiholela na kutoweka, jambo ambalo lilikuwa ni kama kawaida chini ya uongozi wa Laurent Gbagbo kwa zaidi ya miaka 10.
érigée en mode de gouvernance sous Laurent Gbagbo et depuis plus d'une décennie.
Itatubidi sasa kusubiri na kuona ni vipi uamuzi huu utabadilisha mambo katika utaratibu mzima wa maridhiano. Alex Mureithi, BBC.
Na sasa tuelekee mjini katika studio zetu za mjini Dar es Salaam kupata uchambuzi zaidi kuhusu swala hilo, na tunaye Profesa Kitila Mkumbo, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana Profesa Mkumbo. Uamuzi wa mahakama kuu nchini Ivory Coast umepokelewa kwa hisia tofauti, wengine wanaona wa kisiasa zaidi, wengine wanaona haki imetendeka. Nini mtazamo wako?
Mambo matatu muhimu. Moja ni kwamba kwa kweli kufuatia uchaguzi wa mwaka 2010 na baadaye Gbagbo kukataa matokeo, lilitokea tendo baya, watu waliuawa, fujo, na yeye huyu mama Simone na mume wake walihusika. Rais wa wakati huo Laurent Gbagbo kwa kweli alisababisha matatizo makubwa, lakini pili, huyu mama mwenyewe nafasi yake ni kubwa sana katika, alikuwa na ushawishi mkubwa kwa mume wake na siasa za Ivory Coast wakati huo. Kwa hiyo hakuna shaka kwamba atakuwa alihusika kwa njia moja au nyingine kwenye kusababisha madhira ambayo yalikumba taifa la Ivory Coast. Lakini jambo la tatu ambalo nafikiri ndio linaleta utata ni kwamba rais mwenyewe sasa hivi Alassane Ouattara aliposhika madaraka mwaka 2011 aliahidi kwamba angetenda haki na kwamba utawala wa sheria ungechukua nafasi, sheria ingeweza kuchukua nafasi kwa pande zote mbili. Lakini bahati mbaya tangu watu waanze kushtakiwa, wote wanashtakiwa upande mmoja, upande wa Laurent Gbagbo, lakini upande wa kwake hawajaanza kushtakiwa. Kwa hiyo unakuta kwamba wale ambao ndio
Naam, Profesa Mkumbo, umetaja hapo Simone, mke wa Rais Laurent Gbagbo alikuwa na nafasi kubwa sana katika swala hilo, na tulikuwa tukijiuliza kwamba ni mke tu, lakini unaelezaje nafasi za wake wa marais hasa barani Afrika kwenye uongozi?
yeah.
Kwani wanachangia kwa vyovyote, ni wake tu wa marais, si ndio?
Kwa kweli ni kweli ni wake, lakini ni watu ambao wana ushawishi mkubwa sana, kwa sababu huyu mama alikuwa na ushawishi mkubwa kwa mume wake, lakini pia kwa rais, kwa siasa za Ivory Coast. Hapa tunafahamu kwa mfano Uganda, Janet ana ushawishi mkubwa sana kwa mume wake, lakini pia katika siasa za Uganda. Ukienda Zimbabwe, Mrs. Mugabe ambaye juzi hapa amepewa PhD katika mazingira ya kutatanisha, na yeye ana ushawishi mkubwa sana kwenye siasa za Zimbabwe, lakini vile vile kwa nchi yenyewe ya Zimbabwe. Lakini ukienda Kenya, Lucy Kibaki alikuwa ni mwanamama ambaye alikuwa na ushawishi mkubwa sana kwa Rais Kibaki, kama vile na yeye alikuwa ni rais wa pili. Kwa hiyo lakini duniani vile vile tunafahamu kwamba Hillary Clinton, mke wake rais wa zamani wa Marekani, vile vile alikuwa na nguvu nyingi sana kwa upande wa urais wa Bill Clinton. Kwa hiyo wanawake wa marais wana nafasi kubwa sana katika mambo ya utawala katika nchi zetu za Afrika na hata duniani kwa ujumla.
Profesa, tukirudi katika swala zima la mahakama hasa katika nchi za bara la Afrika, unahisi sasa hivi mahakama za Afrika zinaweza kuaminika kuchukua hatua za kuwahukumu watu kisiasa, ukizingatia hili swala la Ivory Coast ambalo limetokea, tumelishuhudia?
Ukichukulia mfano wa Ivory Coast, nafikiri doa kubwa sana kwa upande wa Ivory Coast ni ukweli kwamba mpaka dakika hii wanaoshtakiwa ni upande mmoja, wakati tunajua kwamba ile fujo iliyosababisha mauaji ya mwaka 2010 ilisababishwa na pande zote mbili, upande wa Gbagbo, lakini vile vile upande wa rais wa sasa hivi Alassane Ouattara. Kwa hiyo hiyo ndio inayotia shaka, kwa nini wanaoshtakiwa na hatimaye kuhukumiwa inakuwa ni upande wa pili. Hii inaondoa kwa kiasi fulani uhalali wa mchakato mzima na wanafanya jambo hili lionekane la kisiasa. Lakini kama ingekuwa inaonekana kwa pande zote mbili, hata upande wa Gbagbo ungeonekana kwamba hawana hoja ya msingi ya kulalamika.
Shukran sana. Ni Profesa Kitila Mkumbo huyo kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akiwa katika studio zetu za mjini Dar es Salaam. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Ikulu ya Marekani imewakosoa wabunge 47 wa Republican waliopeleka barua ya wazi kwa serikali ya Iran kuionya juu ya makubaliano yoyote ya mpango wa nyuklia wa Iran uliofikiwa na utawala wa Obama yanaweza kuvunjwa siku za usoni. Barua yao hiyo imesema bila idhini ya Congress makubaliano hayo hayana tija. Ndege inayotumia nguvu ya sola Impulse namba 2 imeondoka Oman na kuelekea India katika safari yake ya pili. Marubani wake wanatarajia kuwa wa kwanza kusafiri duniani kote kwa kutumia ndege hiyo inayotumia nishati ya jua. Safari hii iko chini ya kilomita 1,500. Wataalam wanatarajia chombo hiki kitasafiri kwa saa 16. Makabiliano baina ya wanafunzi na polisi nchini Myanmar yamefikia kilele leo. Takriban wanafunzi 200 walijaribu kuvunja mistari iliyowekwa na polisi katikati ya mji wa Letpadan ambako polisi wamewazuia wasiendelee na maandamano yao. Wanafunzi hao wamekuwa wakilalamikia muswada mpya wa elimu wanaosema unawazuia uhuru wa taaluma. Mashambulizi makubwa ya jeshi la serikali ya Iraq ya kuuteka tena mji wa Tikrit kutoka kwa wanamgambo wa Islamic State yamepata mafanikio makubwa kwa kuteka viunga vya mji huo. Maafisa wa Iraq wamesema vikosi vya usalama vikiungwa mkono na wanamgambo wa Kishia wameingia mji wa Alam Alfajir na sasa wanakaribia kuudhibiti mji wote. Watu 10 wamefariki dunia wakiwemo nyota wa riadha wa Ufaransa kufuatia ajali ya helikopta huko Argentina ya Kaskazini. Miongoni mwao alikuwemo mshindi wa medali ya kuogelea Camille Muffat na mwanamasumbwi Alexis Vastine pamoja na mwogeleaji aliyeshiriki mbio za bahari Atlantic Florence Arthaud.
Walikuwa huko kushiriki kipindi cha runinga kwa niaba ya televisheni ya Ufaransa. Eid Saif ana maelezo yafuatayo.
Madhumuni yalikuwa burudani, kipindi cha kuonyesha jinsi wanariadha wanavyoweza kukidhi maisha katika eneo la mbali na ustaarabu. Helikopta waliokuwa wakitumia ilipatwa na ajali punde baada ya kuondoka. Miongoni mwa waliopoteza maisha ni bingwa wa Olimpiki wa kuogelea Camille Muffat, mwanamasumbwi aliyeshiriki Olimpiki Alexis Vastine na mwanamaji wa masafa marefu baharini Florence Arthaud.
Nasikitika kwa kuwapoteza mabingwa watatu waliotia nuru Ufaransa na kwamba leo wamefariki. Wamefariki kwa sababu walijitahidi kuzidisha vipawa vyao, wachunguze nchi nyingine na kuwasafishia njia wengine.
Kabla ya hapo, Camille alikuwa mashuhuri kwenye runinga kutokana na ushindi wake wa medali ya dhahabu, fedha na shaba kwenye mashindano ya Olimpiki ya mwaka 2012 mjini London. Yeye na wenzake wamekumbukwa mno leo kupitia taarifa za habari.
Tumeguswa na wanariadha hawa waliojitolea kwa ajili ya Ufaransa.
Haidhuru kama walikuwa ni watu wa kawaida au mashuhuri, ni msiba mkubwa tu.
Kwa majonzi makubwa, mchumba wake Camille alielezea kumbukumbu zake.
Kami alijulikana kama Bi Asili 100 sababu alishinda kila kitu. Alikwenda kwenye ziara hii akiwa mchangamfu na mwenye furaha. Aliamua mwenyewe kwenda huko.
Kipindi walichokuwa wakishiriki kilijulikana kama Drop, kinaonyesha jinsi ya kuhimili hali ngumu ya maisha. Wanamichezo watatu mashuhuri yakiwa mashindano yao ya mwisho. Pamoja nao ni watangazaji watano wa televisheni na vilevile marubani wawili raia wa Argentina. Wakati huu Ufaransa inapoomboleza, inahitaji jawabu la kwa nini ajali hii ilitokea. Eid Saif, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Mahakama nchini Ivory Coast imemhukumu aliyekuwa mke wa Rais Simone Gbagbo kifungo cha miaka 20 jela kwa kuhusika na machafuko ya baada ya uchaguzi mkuu mwaka 2010. Bi Simone alipatikana na hatia ya kuhatarisha usalama wa kitaifa. Mwanaye wa kiume Michel Gbagbo amehukumiwa kifungo cha miaka 5 jela.
Waendesha mashtaka nchini Ufaransa wameanzisha uchunguzi wa mauaji bila kukusudia baada ya ajali iliyohusisha helikopta mbili nchini Argentina. Miongoni mwa waliouawa ni wanamichezo watatu maarufu wa Ufaransa. Wiki hii nchini Burkina Faso, tume mpya ya mageuzi na maridhiano inatarajiwa kuanza shughuli zake. Tume hii imekusudiwa kuisaidia serikali ya mpito nchini humo ifanye mageuzi kabla ya kufanyika uchaguzi wa rais na wabunge mwezi Oktoba. Ni miezi 5 sasa tangu kufanyike maandamano ya kutaka mageuzi yaliyomaliza utawala wa miaka 27 wa Blaise Compaore. Suluma Kasim anaelezea zaidi.
Ni vijana mahiri, wana hamu kubwa sana ya kutaka mabadiliko baada ya kuwa mstari wa mbele wakati wa mwamko wa kutaka mageuzi uliopelekea kubadilisha utawala Burkina Faso. Vuguvugu la kijamii linalojiita Citizen Broom, yaani ufagio wa wananchi, limerejea tena mitaani, lakini wakati huu wakiwa na ujumbe tofauti. Wanawahimiza vijana wa kaya wenye umri wa miaka 18 au wanaokaribia umri huo waende wakachukue kadi za kupigia kura. Orodha ya wapiga kura imefanyiwa mabadiliko ili viwango vya wapiga kura ifikie milioni 3.5.
Kauli mbiu ya kampeni hii ni baada ya uasi, tunahitaji kura yako. Harakati zetu ziliwazindua vijana wakafanya maandamano, na sasa tunataka wachukue silaha ambayo ni kura zao za kupigia kura. Jambo hili litaleta mageuzi ya kweli mwaka huu.
Baadhi ya watu waliita ni mwamko wa kutaka mageuzi, wengine walisema yalikuwa mapinduzi. Oktoba mwaka uliopita, maandamano yalitikisa nchi, na baada ya miaka 27 madarakani na siku ambayo ilikuwa kura ingelimruhusu Blaise Compaore aendelee kuwa madarakani, jengo la bunge lilichomwa moto. Siku ya pili, rais akajiuzuru na kukimbia nchi. Serikali ya mpito imeahidi kufanya mageuzi mengi sana na kufanywa uchaguzi ulio wazi. Inatilia sana maanani matakwa ya waandamanaji ya kupunguziwa mishahara maafisa wa vyeo vya juu akiwemo rais, na kutakuweko na sheria kuhusu ufisadi.
Ce sont les jeunes qui ont amené le changement dans ce pays.
Vijana ndio walioleta mageuzi ya kweli nchini humu. Ili kutekeleza hili, lazima wahusishwe na kuchagua watu wanaotaka kuongoza nchi hii kuanzia mwaka 2016, ili kila mtu aseme kuwa ameshiriki katika uteuzi huo.
Katika vituo vya redio, sokoni na hata shule za sekondari, wanaharakati wa Citizen Broom au Fagio Wananchi wanajitangaza. Wanakataa kumuunga mkono mgombea yoyote wala chama chochote cha kisiasa. Wanasema watamchagua mtu ambaye mabadiliko sio kwa jina tu, bali kwa busara ya kisiasa. Suluma Kasim, BBC.
Kwa miaka mingi kazi za migodini zimeendeshwa na kumilikiwa na wanaume kutokana na ugumu, hatari na utapeli unaoigubika sekta hiyo. Lakini kutokana na mazao madogo yanayopatikana katika sekta ya kilimo na kazi nyinginezo, baadhi ya wanawake katika wilaya ya Taita Taveta nchini Kenya wamejitosa migodini kwa matumaini ya kuibuka na madini ya thamani yatakayowatoa katika lindi la umaskini. Jamhuri Mwa Vyombo ametuma taarifa ifuatayo.
Kama kwingi kwengineko duniani, wengi wa wamiliki na wafanyikazi katika sekta ya madini hapa Taita Taveta ni wanaume. Lakini licha ya ugumu na hatari zinazoandamana na kazi hiyo, mnamo miaka ya hivi karibuni wanawake nao wamejielekeza migodini kwa matumaini kuwa watabahatika kupata mawe na vito vya thamani watakavyoweza kuviuza kwa bei kubwa ili kuwatoa kutoka kwa lindi la umaskini. Hilo ndilo lilomfanya Bi Eliza Majala kuacha familia yake ya watoto 6 na nyanya yao huko nyumbani na kuelekea machimbo ya Kamtonga.
Kusikia kwamba kuna michimbo hapo ya kuchimba mawe, ukipata unaweza jenga hata kama ni ghorofa, ukifaulu, usipofaulu pia utang'ang'ana hivyo hivyo mpaka siku utakuja kufaulu. Kwa hivyo kupata si rahisi vile, ni kazi ngumu.
Eliza anasema alishawishika zaidi baada ya kuona mafanikio aliyoyapata dadake aliyekuwa akifanya biashara ya madini. Hatari za migodini ni nyingi, ukiwemo uwezekano wa mashambulizi ya wanyamapori kama vile ndovu na nyoka, visa vya migodi kuporomoka na hata maradhi.
Hata hivyo, si wengi wa wachimbaji wanaojua matumizi wala wateja halisi wa madini hayo, na maonyesho kama haya ni haba katika eneo hili. Karibu kilomita 100 kutoka Voi tumemkuta Bi Jerusha Mdamu ambaye yeye angalau ni mmiliki wa machimbo anakofanyia kazi huko Kuranze karibu na mpaka wa kaunti ya Kwale na Taita Taveta.
Sijaenda shule kwa kusema kweli, lakini kuna dalili huwa zinaonekana juu pale mawe yapo.
Kwa sababu ya ukosefu wa vifaa bora vya kazi na uelewa mdogo wa masuala ya jiolojia, uchimbaji wa madini ni wa kubahatisha, lakini wanapoyapata ndipo hali ya kutoaminiana inazidi.
Wajua pocket likitoka halifichiki, maana ni likubwa, si lidogo, linaweza kutoa kilo 5, 6, 7, huwezi ficha kwa mfuko wa suruali. Na mfuko wa suruali huwa tunashonea suruali za huwa tunafanyia overall ambaye haina mfuko.
Je, nini basi kifanyike ili sheria idumishwe migodini na katika masoko ya madini kwa faida ya wote? Mimi ni Jamhuri mwa Vyombo, BBC, Taita Taveta, Kenya.
Baadaye utaona mwanakandanda nyota Samuel Eto'o ataka adhabu kali kwa wanaozidi kuendekeza ubaguzi michezoni hasa katika kabumbu. Ayasema hayo wakati alipopokea tuzo ya kuthamini kazi yake ya kupiga vita ubaguzi viwanjani. Charles Hillary atakuwa hapa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo baada ya muda mfupi. Hii ni Dira Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC hapa London. Na sasa moja kwa moja kwake Charles Kijiti, namtupia.
Asante sana Zuhra. Mechi za marudiano za ligi ya kandanda ya ubingwa wa Ulaya zinatimua vumbi usiku huu. FC Porto wakiwa nyumbani wanaitafuta nafasi ya kusonga mbele hatua ya robo fainali. Mechi ya awali kule Uswisi, mkwaju wa penalti wa Danilo ulifuta matumaini ya ushindi wa bao la Derlis Gonzalez wa FC Basel. Porto watahitaji ushindi ili waweze kusonga mbele au hata sare ya bila kufungana. Kwa FC Basel ushindi kwao ni lazima. Mechi nyingine, Real Madrid huenda wasiwe na wasiwasi sana, hasa baada ya ushindi wa mechi awali wa mabao 2-0 kule Ujerumani dhidi ya Schalke 04. Lakini Schalke chini ya Roberto Di Matteo aliyenyakua ubingwa wa Ulaya alipokuwa na Chelsea huenda wakabadilika baada ya kutiwa moyo na ushindi wa Bundesliga wa mabao 3-0 dhidi ya Hoffenheim siku ya Jumamosi. Basi na tusubiri baada ya saa 1 na ushei kutoka hivi sasa.
Kombe la kandanda la FA hapa England, mabingwa watetezi Arsenal wataikabili Bradford City au Reading nusu fainali baada ya jana usiku kuitoa Manchester United katika mechi hiyo kwa mabao 2-1. Aston Villa watapepetana na Liverpool au Blackburn nusu fainali nyingine hiyo. Reading na Bradford watarudiana Jumatatu tarehe 16, huku tarehe kwa mechi ya marudiano kati ya Blackburn na Liverpool bado haijathibitishwa. Nusu fainali mechi zake zitachezwa Wembley tarehe 18 na 19 mwezi ujao wa Aprili. Meneja wa Manchester United Louis van Gaal alisema baada ya kichapo cha jana usiku wamevunjika moyo kwa kupoteza mechi ya robo fainali dhidi ya Arsenal na wamejiangusha wenyewe.
I think it is very disappointed when you gave
Nadhani inavunja moyo sana unapopoteza mchezo.
the victory or
Haipendezi kupoteza kwa mpinzani wako.
you
Unajikera wewe mwenyewe.
doesn't lose from your opponent, but lost from yourself.
Hiyo nadhani ni namna nzuri ya kuelezea.
That is the right expression, I think.
Na Samuel Eto'o ametunukiwa medali kutokana na msimamo wake uliotukuka dhidi ya ubaguzi wa rangi na ametaka itolewe adhabu kali kwa wanaoendekeza vitendo hivyo. Mshambuliaji huyo anayechezea klabu ya Sampdoria amesema picha zilizomuonesha mtu mweusi akizuia kuingia kwenye treni na mashabiki wa Chelsea jijini Paris ilimstua sana. Aliyazungumza hayo wakati akitunukiwa medali ya uvumilivu ya Ulaya iliyotolewa na Baraza la Kuvumiliana na Maridhiano. Ni hayo tu katika michezo. Zuhra
Shukran sana Charles Hillary kwa taarifa hizo za michezo. Na naona game ya jana Man U na Arsenal imeleta gumzo gumzo kweli kweli.
kubwa.
Mi sijui hata ulikuwa upande upi. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Doto Mashini, tunazungumzia Wanjiru huyo, anasema kwa kweli mahakama za Afrika zinaanza kuonyesha haki na Mungu awajalie waendelee hivyo hivyo. Tuliuliza swali kuhusiana na mahakama hiyo ya Ivory Coast, huyo aliyekuwa mke wa Rais Laurent Gbagbo kufungiwa miaka 20. Je, mahakama za Afrika zimeanza angalau kuonekana zinaweza? Deus Detit Maganga yeye anasema mahakama nyingi za nchi za Afrika zinaingiliwa na viongozi wa serikali. Na vile vile Twitter hapa ni Nai Juma, mwanaharakati wa Nzega, anasema ni ukweli usiopingika kuwa mahakama za ndani zimeanza kuonyesha kuwa haki inaweza kupatikana ndani ya mipaka ya nchi. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye, fikiria mwanamama anajifungua katika mazingira ya kutatanisha. Na ni wapi? Ni China. Abiria kwenye basi la umma wamesaidia kumzalisha na kupata mtoto wa kiume mwenye afya yake nzuri tu. Angalia hapo. Hapana, naona kidogo hapo masuala ya kiteknolojia sizo kabisa hizo. Ehe, sasa kama unavyoona hapo kwenye picha, kamera ziliweza kunasa tukio hilo kwenye basi katika jimbo la Zhejiang baada ya mama huyo kupatwa na uchungu na kupiga ukelele akitaka msaada wa abiria wenzake. Bahati nzuri kulikuwa na watabibu watatu na mtoto huyo alizaliwa akiwa salama salmini. Hayo ndo mambo ya China hayo, na mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa matangazo yetu. Kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote njozi njema.